Ubingwa wa nchi hii.
Anatamba kwamba msimu huu hamna mnachodai.
Yaani nasemaje, ubingwa wa nchi hii ni Simba Queen peke yake ndio ana uwezo wa kutangaza kabla ya mechi 4. Simba Queen peke yake ndio anatangaza ubingwa. Huyo mwingine Yanga nani bwana, mwambie atangaze ubingwa kama mwanaume.
Vipi kuhusiana na Yanga Sports Club? Hebu njoo mwambie, mbona kama unamuogopa fulani hivi?
Nimuogope, naogopa atanichafulia hii jezi nyeupe.
Ah, bana hapo sasa ndio kujiamini.
Jezi nyeupe hii.
Twende pale ukamface ukamwambie bana.
Mwambie anifuate, siwezi kumfuata mimi, yeye aje hapa.
Sasa nani anamfuatia mwenzie?
Aje hapa.
Mtu mkubwa nipo kileleni sasa kufuata mtu kama huyo bwana.
Wewe kileleni alikuwepo nani?
Huyo anafuatana na Ruvu.
Wewe sikiliza.
Huyo anafuatana na Ruvu.
Kapige mswaki. Jamani samani. Wewe umeshindwa kumfunga, leo ndio tulikuwa tunamuelekeza.
Huyo anafuatana na Ruvu. Sio sisi bwana, mimi simpate yeye huyo. Yeye aje hapa.
Alafu ngoja nikwambie kitu. Mimi namuogopa.
Yeye aje hapa.
Nije wapi?
Yeye anadai, hebu twende.
Angalia kwa siwezi kumfuata.
Wewe unatamba kwamba ubingwa wako. Mfuate umwambie kwamba msimu huu unachodai.
Nitajishusha hadhi. Nitajishusha hadhi. Mimi nikifuata nitajishusha hadhi, mimi nikipo kileleni bwana sasa hivi bwana, mimi mtu mkubwa bwana bwana. Sasa yule Sarabila ashindane na Ruvu. Yule ashindane na Ruvu.
Mwakitalima, hebu njoo tusolve hili swala.
Huyo Luku mbona ameshindwa yeye kumfunga?
Yule ashindane na Ruvu.
Njoo tusolve hili swala hapa.
Siwezi kukaa naye, mwambie nifuate yeye hapa. Mi mwanaume. Alafu ngoja nimwambie. Naombeni waandishi wa habari, mnaponiita niiteni niongee na watu wenye akili. Unapoongea na mshabiki wa Yanga naichosha akili yangu, napoteza muda. Mwangalie kwanza hata mavazi aliyovaa, kavaa suruali kama amepata ajali ya bodaboda. Mimi biashara hizo siziwezi. Ukiongea na mshabiki wa Yanga unaichosha akili yako.
Anakuwa kwenye sport, anaenda kwenye matusi ndio kama kapotea.
Ukiongea na mshabiki wa Yanga unapoteza muda. Hapo alipo hata nauli ya kurudi nyumbani kwake hana.
Wanadai kwamba msimu huu mfanye mnachofanya, lakini tayari wao wameshaanza kusikia harufu harufu.
Nawaambieni kweli, ndio. Mwambie atangaze ubingwa kama yeye kweli mwanaume. Mbona hawatangazi ubingwa? Tuiache Simba, tusubiriane mwisho wa msimu. Ligi ya Tanzania hii ambaye anatangaza ubingwa ni Simba Queen peke yake.
Sasa kwa nini mnakataa kukaribiana?
Siwezi kukaa.
Mmoja akae hapa, mimi nikae hapa.
Naomba mama, mimi naomba niondoke.
Yeye aje huku.
Mwambie kama jezi yake haina nembo hii, yeye Tipu Town anabeba kokoto Msata analeta mjini. Mimi
Bana
Taongea mwambie aje hapa.
naongea na watu wenye
anatamba na ile ya kafu, anatamba kwamba ya kwenu haina ile ya kafu bana.
Aje huku, aje huku. Sisi Yanga ndio timu ya kwanza ya Tanzania hii kupanda ndege nchi yoyote. Kwao ni malumbukeni, jambo la kawaida tu. Hilo jambo la kawaida ni malumbukeni.
Kwa mnawaambiaje leo wameshinda goli 4 leo hapa na tayari kuna gap la pointi 10 dhidi yao na nyie.
Leo si ndio furaha yake ya mwisho, atafikia atamfungani tena mwingine. Lile tawi lake kila mwaka lazima mpe pointi 6, sio kitu cha ajabu. Kamfunga nani? Yeye kama angekuwa ile sio tawi lake, si angemfunga na Mongo yule ambaye mwaka huu kakataa. Bwana kaambia ndugu mimi tunaua. Lakini tawi lake kila mwaka lazima mfunge goli 4, goli lenyewe kafunga goli ndogo. Yaani unakujua Simba kama kapotea mwaka huu. Mwaka kafunga goli ndogo, goli ndogo yule nani? Yule Ruvu Shooting. Miaka yote goli 4, goli 6 sisi tulizoea.
Shukrani sana.
Kwa hiyo mwaka huu yule kapotea Simba. Simba kapotea miaka yote chazoea kumfunga goli 4, goli 7 yule.
Haya. Leo kwa muda mrefu sasa hatimaye toka ligi ianze John Raphael Bocco ameweza kufunga goli lake la kwanza kabisa kwenye ligi huu. Ligi kuu msimu huu.
Nani?
John Raphael Bocco leo ameingia kambani.
Kwani huyu John Raphael Bocco bado yupo kwenye ligi?
Yupo.
Kweli yuko Simba na leo alionekana.
Yuko Simba.
Mimi ndo kwa niambia sijui kama kuna forward Simba aitwa John Raphael Bocco.
Amefunga na leo.
Ndio kwanza kusikia kama msimu kama yupo. Kafunga kwa Saudiwa.
Kafunga goli bana zuri tena.
Rafael mpe hongera yake. Kakumbuka shuka asubuhi. Kakumbuka shuka asubuhi. Yaani mpe hongera yake kukumbuka shuka asubuhi.
Kwa maana hiyo ukimaanisha nini kwamba?
Ha? Kakumbuka shuka asubuhi maana yake ufahamu.
Makambo na goli ngapi?
Watu wanamaliza ligi yani wakufunga leo. Bado mechi 8.
Mnaona mlikuwa mnatamba kwamba kuna Mayele anaenda kuchukua kiatu cha dhahabu top scorer. Mpole yupo ameshamfikia.
Mpole anamtia changamoto Mayele. Na yeye kama Mayele kutokana na muona Mayele anamuona Mpole katika michezo, anamuona kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi naamini Mayele anakuwa naamini Mayele naye atakuwa na kama kitu fulani, uchungu fulani, gani mtu kijana anifukuzia mimi namna hii. Naamini Mayele atajitahidi kufanya vizuri. Nao ndio watu ambao kuongolea. Na Mungu John Bocco, John Bocco nani katika nchi hii wewe kwenye ligi ya mwaka huu? John Bocco nani? Mzungumzie Mayele, John Mpole, tukwambie yuko vipi. John Bocco nani dada bwana?
Shukrani sana.
Ah.